Kuomba na anatoka nje na anaanza kufanya communication ya simu na anaanza kuongelesha jirani. Lakini Daudi anasema nini? Anasema anapoingia katika nyumba ya Bwana ni kuweza kuanza kumshukuru kwa yale mambo ambayo Mungu amemtendea. Naweza fungua kitabu cha Zaburi 100. Zaburi 100 mistari miwili tu, 4 na 5. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema. Mchana wa leo nataka tujifunze kwa ajili ya jambo hilo, ya kwamba je, una ufahamu kuhusu kumsifu na kumshukuru Mungu, ama ni kama desturi unapoingia katika ibada? Je, kuna kitu unakijua katika hii jambo? Mchana wa leo nataka nikueleze ya kwamba ati ukitaka kumpendeza Bwana lazima uwe na hii hekima, lazima uwe na ufahamu kuhusu kushukuru na kumsifu Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika Mithali mlango wa 4 mstari mdogo wa 7, maandiko yanasema, bora hekima, basi jipatie hekima, naam kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Bora hekima, bora ufahamu. Lazima tuwe na hiyo hekima ya kuweza kujua maana ya kumshukuru Bwana, maana ya kumwabudu Bwana, maana ya kulisifu jina la Bwana. Kwa hivyo kwa vipengele vichache ambavyo tutajifunza mahali hapa, ya kwamba lazima tu understand the power of praise and worship and thanksgiving. Lazima tuelewe uzito ambao uko katika kumsifu Bwana, kumwabudu Bwana na kutoa shukrani zetu mbele za Bwana. Nafahamu ya kwamba nitachukua muda mfupi, lakini uweze kuelewa maana yake ni nini wakati unaingia katika ibada yote, wakati unaingia katika maombezi, wakati unaingia katika sifa, lazima ujue kuna nguvu gani iko katika hiyo sehemu. Katika maandiko tusome Zaburi 34 mstari 1 peke yake. Zaburi 34 mstari 1 peke yake, na nitaendelea kwa haraka sababu Paulo amenena katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 18, andiko linasema, mshukuruni Bwana kwa kila jambo, maana hayo ndio mapenzi ya Bwana. Shukuru Bwana katika hali zote. Kwa hivyo kuna nguvu katika kushukuru, kuna nguvu katika kuabudu, kuna nguvu katika kusifu. Lakini kama huna hiyo ufahamu, itakuwa kama kawaida, itakuwa kama desturi. Bwana asifiwe. Zaburi 34 maandiko yanasema, nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Daudi ananena ya kwamba nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Kama muumini, kama mlokole, kama mtu wa Mungu, kama mtoto wa Bwana, lazima sifa za Bwana zikae katika kinywa chako kila wakati. Si lazima waambie tumsifu Bwana, si lazima waambie tushukuru Bwana. Ni hekima uko nayo Ni ufahamu, unajua ya kwamba ni lazima nikiingia katika mahali pake patakatifu niwe na nafasi ya kumwambia Bwana asante. Kuna wakati wa kumsifu Bwana. Chukua muda, jipatie nafasi na Mungu wako. Usiingie na kuanzia namba 2 na namba 1 bado. Lazima ujue kwanza kumsifu Bwana. Msifu Bwana kwa muda, ndiposa uanze kuomba, ndiposa ushukuru. Lazima ukuwe unajua kusifu. Bwana asifiwe. So Daudi anasema kwamba nitalihimidi jina la Bwana na sifa zake zitakuwa kinywani mwangu daima. Zaburi 92 1 2. 92. Ni neno njema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lake, aliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Ni neno njema kushukuru Bwana asubuhi na jioni. Kuna watu wanapenda kushukuru Bwana jioni. Kuna watu wanapenda kushukuru Bwana wakati wamekula vizuri. Kuna watu wanapenda kushukuru Bwana mambo yao yameenda vizuri. Kuna watu wanashukuru Bwana kama mambo yao yanaenda vizuri. Wengine wataimba kwa sababu mambo yako sawa, lakini mambo yasipokuwa sawa hawana wakati. Lakini leo hii Daudi anatuambia kwamba mchana usiku shukuru Bwana kwa hekima, kwa ufahamu. Hautasurutishwa, hautalazimishwa, hautaambiwa umshukuru Bwana. Ni moyo wako uweze kuwa na wakati wa kuweza kumshukuru Bwana. Bwana asifiwe. Wangapi tuko pamoja? Kwa hivyo mambo haya yote, kushukuru, kumwabudu, kulisifu jina lake, lazima lifanyike kwa ufahamu wako mwenyewe, si wa jirani, si wa mtoto wako, si wa mke wako, si wa mzee wako, lakini ni wewe mwenyewe. Lazima ukuwe na hiyo ufahamu ya kwamba ninashukuru Bwana kwa sababu ametenda jambo hili. Utalisifu jina lake kwa sababu amekubeba umbali huu. Unasifu Bwana kwa sababu ametupitisha katika hali hii. Maandiko yanasema kwamba Musa baada ya kushinda vita aliweka wimbo akamwimbia Bwana kwa sababu Bwana, kama ungekuwa pamoja nasi. Daudi vile vile andiko linasema alimshukuru Bwana kwa sababu anaelewa yale mambo ambaye Mungu ametenda katika maisha yake. Bwana asifiwe. Kusifu Bwana ni passage, ni njia ambaye inakupitisha wewe, ambaye inakuandalia wewe, ambaye inakuongoza wewe. Bila kusifu, bila kumwabudu Bwana, inamaanisha kwamba hauna njia ya kwenda. Kwa hivyo tunamwendea tu Baba kwa njia hiyo ya kumwabudu na kushukuru Bwana. Kwa hivyo kama hujui kuabudu Mungu, maandiko yanasema katika Revelation ya kwamba wazee 24 wanamwabudu Bwana usiku na mchana. Inamaanisha kwamba hakuna siku utamwona Bwana kama haujui kumwabudu Bwana. Hauwezi mkaribia. Haja zako hazitaweza kujulikana mbele za Bwana. Kwa sababu Paulo amesema katika kitabu cha Wafilipi mlango wa 4, anasema mshukuruni Bwana kwa kila jambo, maana hayo ndio mapenzi ya Bwana katika Kristo kwetu sisi. Vitabu zote mbili, Wafilipi na Wathesalonike, utasomea. Kwa hivyo hakuna vile haja zetu zitajulikana mbele za Bwana bila kujua kumshukuru na kumsifu Bwana. Kwa hivyo kushukuru Bwana ni njia, ni passage. Andiko linasema katika kitabu cha Yoshua ya kwamba ukuta wa Yeriko wakati walikuwa wanauzunguka, makuhani walikuwa mbele, watu wamefuata nyuma wakiomba. Ati siku ya saba mara ya saba, andiko linasema trumpeta zilipigwa na watu wote walishout na ukuta ukaanguka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inamaanisha kwamba nini? Ya kwamba katika kuworship kwetu inatusaidia kutupatia reinforcement kutoka katika anga la tatu, kupenyesha katika destiny yetu. Bwana asifiwe. Sijui kama mtu ananipata. Tulikuwa tunajifunza juu ya praise and worship. Ninapomalizia juu ya thanksgiving, kwa sababu ilikuwa vipengele tatu katika kitabu cha Zaburi 100. Nikimalizia katika thanksgiving, nimesema haya mambo yote unafanya kwa kuelewa. Kama huwezi elewa, utaona kama kawaida na haitakusumbua. Lakini kama ni mtu wa Mungu, lazima uelewe kwamba hakuna vile unaweza access heaven. Hakuna vile unaweza access vitu za Mungu kama hujui kuworship Mungu wako. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 8. Tunaelewa hii habari ya Nuhu na gharika. Kila mmoja anajua. Lakini wacha nitumie mfano. Nuhu alikuwa kwa safina na kila mmoja anajua kwamba alikuwemo tu na wakwe na watoto wake na mke wake na wanyama. Waliishi katika safina kwa muda mrefu. Andiko linasema katika hiyo mlango wa 8 nchi ikatulia, mafuriko yakapoa. Mungu akamwambia Nuhu, ondoka nje sasa. Wakati aliondoka nje, andiko linasema Nuhu alijenga madhabahu na akaangalia katika wanyama. Katika akili zako unafikiriaje? Kwa sababu maandiko yanasema kwamba katika safina waliingia wanyama wawili wawili. Sijui kama hiyo muda walikuwa wamezaana, wamenona, sijui. Na sijui kwa safina walikuwa wanakula nini, kwa sababu nyasi kwa safina haikuwa. Lakini maandiko yanasema kwamba aliangalia wale walio wazuri, walionona, akawaandaa, akatengeneza sacrifice kwa madhabahu aliyoiandaa kwa sababu ya Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba ati hiyo sadaka harufu peke yake ilifika mbinguni, na Mungu akaapa akasema, sitaiharibu nchi na maji tena kwa sababu ya sadaka ya kushukuru. Ati Nuhu alisema, Bwana nashukuru, haukuniangamiza kama wale wengine, haukuniwacha kama wale wengine, lakini mimi umenibeba. Sadaka ya kumshukuru Bwana. Katika hali zote tunajua kwamba Nuhu alikuwa katika safina, hakuwa na freedom yote, hakuwa na rafiki yote, hakuwa na mtu wa kumkimbilia yote, hakuwa na kiongozi yote. Lakini baada ya kutoka alikuwa na hiyo ufahamu ya kwamba lazima nimtolee Bwana sadaka. Sadaka ya kushukuru ni level changer, ni covenant breaker. Inaweza kusaidia kukuelekeza katika neema ambayo haungeweza kufika. Bwana asifiwe. Kama mtu anaweza fungua kitabu atusomee kitabu cha Genesis chapter 8. Tafadhali mwalimu, kama unaweza pata mnitafutie kwa haraka. Nitasoma mwenyewe. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 8 kuanzia mstari mdogo wa 15. Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake zao wanao pamoja nawe. Utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe, chenye mwili, ndege na wanyama, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, wajae katika nchi, wawe na uzazi, wakaongezeke katika nchi. Haya ndio mambo Mungu alinena na Nuhu. Sikiliza mambo haya, ni mazito katika mawazo yangu, sijui kwako, ya kwamba baada ya kuwa katika safina Mungu anamwambia ondoka. Je, kama ungekuwa wewe, jambo la kwanza ungefanya nini kama mwanadamu? Ungetafuta mahali pa kujenga, ungetafuta kuprotect mali ambayo uko nayo, ungetafuta kuongea na watoto wako kuwaweka katika boma. Lakini huyu maandiko yanasema Baada ya Mungu kunena na yeye, Nuhu alimjengea Bwana madhabahu. Thanksgiving is the key of multiplication. Thanksgiving will give you access. Thanksgiving is the key of level change. There is no shortcut. Hakuna mkato kwa hiyo. Ya kwamba unataka Mungu abadilishe game changer yako kutoka kwa poverty mpaka kwa riches, lazima ujue kuweka altar na kuweka sacrifice. Lazima ujue. Kama unataka kupata kifunguo, watu wanasema nipe kifunguo, nipe kifunguo. Ufunguo ndio huu ya kwamba lazima ujue kushukuru Bwana katika madhabahu. Hakuna shortcut. Bwana asifiwe. Sijui kama niko na watu. Kawaida yangu mimi nitapreach hata kama utanyamaza, hata kama utaangalia chini, hata kama unataka kusikiliza. Lakini jambo hili lazima litakufikia. Kwa sababu watu wamezoea kama kawaida waombewe, wapige magoti, wapewe maji, wapewe vitambaa, wapewe kila kitu, hata mpaka wengine unapewa transport. Lakini wacha nikwambie ndugu yangu, dada yangu, haitawezekana kuingia katika level changer kama hujui ku give sacrifice yako kwenye altar. Hiyo ndio key. Sijui kama wewe uko na key. Uliza jirani kama uko na key. Sababu amekuja church miaka nenda rudi, lakini nyumba ya 200,000 hawezi jenga. Hata ng'ombe wa kufuga wa 50,000 hana. Muulize shida iko, hauna hiyo key. So mambo yako haiwezi badilika, hawezi move, wewe bado uko pale pale. Leo hii nimekuletea ujumbe ya kwamba upate hiyo hekima na ufahamu ya kwamba nataka kupossess, nataka kuaccess, nataka kuinherit, lazima niwe na sacrifice. Na si sacrifice peke yake. Maandiko yanasema kwamba yeye aliangalia wale wanono. Mungu amekupa uzima na unakuja na 100 bob, unakuja na 200 bob, ya 500. Haiwezi fanyika. Uliza jirani yako kama ako na key. Na kama bado unasita na key aliyokuwa naye Nuhu, then wacha tufungue kitabu cha Samueli wa kwanza kuanzia penyewe tupata habari. Mama huyu kwa machozi amekataliwa na familia mpaka mkewe, mke mwenza anamtusi kila siku. Lakini maandiko yanasema kwamba alienda kwa madhabahu akimlilia Bwana mpaka kuhani Eli akamuuliza, mama, utalewa mpaka lini? Akamwambia, Bwana, mtakazo akajalewa. Ni machungu na machozi. Aliweka sacrifice yake na mtoto ambaye hayuko naye. Uliza jirani kama ako na key, sababu nataka kuomba. Unaweza tembea makanisa, wachungaji, manabii, lakini kama huu unaifahamu, ndugu dada, sahau anga ya mbinguni kuonekana. Na bado kama una sita na hiyo ufunguo, then tutatafuta ufunguo wa baba wa imani Ibrahimu. Ilichelewa kwa sababu ya mazingira. Ya Nuhu ilichelewa kwa sababu ya mazingira. Ya Ana huyu ilichelewa kwa sababu ya mazingira. Ukisita kwa huyo, tunakuja katika Injili tunapata mama Yohana ilichelewa, lakini alijua kifunguo ni gani ya kuweza kuaccess anga. Uliza jirani kama kuna ufunguo, kwa sababu sitapita hapo. Je, una ufunguo ama ni kawaida? Ni jambo gani umeomba? Leo ni mwezi wa 7 kutoka Januari, haujaweza kufika katika altar kumwambia Bwana asante Bwana kwa neema umetenda. Na bado unataka mwezi wa 8 uingie, mwezi wa 9 uingie mpaka Disemba. Mungu anapoangalia haoni chochote katika altar. Na wanasema unamwamini Bwana, na Jumapili uko kanisani na unaomba na unafunga. Nataka kuomba nawe. Umepoteza kifunguo.
Katika maandiko, Thanksgiving is a covenant changer. Tunapata katika Genesis 22:15-18, utajisomea. Tumesoma kuhusu, maybe tutasoma walimu, fungue 22. Maandiko yanasema baada ya Abrahamu kuishi muda mrefu bila mtoto na mkewe Sara, malaika wa Bwana wakamtembelea. Nimesema kwamba alikaribisha wageni akatengeneza sacrifice. Tena Bwana alimrudia akamwambia, sasa Abrahamu, unasikia, nataka huyo Isaac ambao umepata kwa uchungu, ambao umepata kwa muda mrefu, ambao umepata kwa uzito, nitolee huyo sadaka. Sikia yale mambo Mungu alinena.
Ikawa baada ya mambo hayo,
Anza 15 17, 15 17 18. Genesis 22.
tasoma Mwanzo 20.
Kuanzia 15, 16, 17, 18.
Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili,
Ndio. Kwa kuwa umetenda neno hili. Kila mtu anajua habari ya Abrahamu. Nani ajui? Nianze kusoma kutokea 1. Kila mmoja anajua. Kila mmoja anajua kwamba Abrahamu alikuwa tasa. Kila mmoja anajua kwamba Abrahamu alivumilia. Hata licha mkewe Sara alisema, Bwana, haiwezekani wewe kuwa mzee na huna mtoto, chukua mjakazi. Kila mmoja anajua. Lakini nani anajua kwamba Abrahamu kwa moyo wake aliazimia kutoa mtoto wake wa kipekee? Na wewe leo fanya hivyo. Malaika wa Bwana akamwongelesha tena, akamwambia ni mwalimu,
wala hukunizuilia
haukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee.
mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki,
Katika kubariki nitakubariki,
na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu.
kwa sababu umetii sauti ya Bwana. Thanksgiving, covenant breaker. Ati pale mwanzo Mungu hakunena mambo haya, lakini baada ya Abrahamu kutoa mtoto wake Isaac mpaka dakika ya mwisho, akamwambia kukubariki nitakubariki, na uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari. Ufunguo. Angalia jirani, mwambie ufunguo. Angalia jirani, mwambie ufunguo. Angalia jirani tena. Angalia jirani tafadhali. Angalia jirani, mwambie ufunguo. Katika ibada hii nataka kuomba na wewe kusema imetosha. Kama vile mama Hana akalia mbele ya madhabahu akasema, Bwana, ukisikia kilio na teso langu, mtoto huyu ni wako. Iwapo Bwana utasikia teso la mjakazi wako, mtoto huyu ni wako. Sielewi ujumbe huu umekuja kwa sababu gani, lakini katika akili zangu naelewa kwamba kuna kitu nataka kufanya leo katika madhabahu ya Bwana. Waza katika moyo wako, nataka kuomba. Watu wanaomba, nipe ufunguo, nipe ufunguo. Ni ufunguo gani? Leo hii chukua ufunguo kwa access baraka zako katika altar. Chukua ufunguo. Chukua ufunguo. Nataka kuomba. Mwenye umeamini unaweza inua mkono wako kwa Bwana. Inua tu mkono wako na mwamini Bwana leo, Baba, nachukua ufunguo wangu leo. Inua tu mkono wako mahali ulipo. Nataka kuomba na wewe.
Inua mkono wako na mwamini Bwana. Imechukua muda mrefu, hauwezi access kifunguo. Leo wewe ukakichukue kifunguo cha access. Oh. Amini katika neno hili. Elewa kwamba hakuna Nuhu baada ya kutoa sacrifice, Mungu alinena akamwambia, sitaweza kuharibu nchi. Haijalishi unapitia hali gani, lakini leo hii tambua kifungu yako. Mahali umepoteza. Umelia mtoto miaka nenda rudi, chukua ufunguo katika anga. Asante Bwana. Oh, asante Baba. Jehova, Jehova, Jehova Baba, tembea katika nyumba yako ya sala, guza watu wako Baba tena. Nimesimama katika madhabahu yako Baba, nimenena neno hili Mfalme, wacha likabishe katika mioyo za watu wako. Anza kuomba Bwana, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Oh, anza kuomba. Asante Bwana. Anza kuomba, dai katika ulimwengu wa roho. Anga imefunguka. Pokea kifunguo chako. Umelia miaka nenda rudi. Huyo mama Hana katika kitabu cha Samueli, leo pia ukapata Samueli, mtoto ambaye anatambulika kama nabii wa kwanza katika Israeli. Wamekucheka, lakini muujiza wako uko barabarani. Chukua ufunguo wako katika ulimwengu wa roho. Oh. Baba, anza kuomba. Neno hili limekuja kwa makusudio mwezi wa 7. Katika andiko la Revelation, andiko linasema kwamba malaika wa utesi namba 7 anashuka kwa madhabahu, anachukua maombi ya watu wake, anayakusanya, anayachanganya na uvumba, anapeperusha mbele ya kiti cha enzi cha Mungu Baba. Hata kama uko nje, inua mkono wako. Uwepo wa Mungu unatembea. Oh Baba, umeomba miaka nenda rudi. Gusa hata kama wewe ni mgonjwa leo. Oh. Asante Bwana. Jehova, jidhihirishe Bwana katika ibada hii